Na bingwa zamani wa Houston Marathon Shadrack Korir amewaonyesha wapinzani wake kivumbi akishinda mbio za kilomita 15 za bwawa la Ndukuma zilizofanyika kwa mara ya kwanza katika wadi ya Muvau Kikuumini Makueni. Korir anayefanyia mazoezi tena alitumia dakika 45 sekunde 28 kumaliza mbele ya Atanas Kioko na Benson Mushon. Frida Ndinda aliyemaliza wa pili katika mbio za kilomita 10 za Nairobi City Marathon alinyakua ubingwa wa wanawake kwa dakika 49 na sekunde 47 mbele ya Nimpia Kiteta, huku bingwa wa mbio za nyika duniani mwaka 2017 Winfred Mbithe akifunga tatu bora. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr amesema mbio hizo zinalenga kuwaweka wananchi pamoja sawa na kushirikiana na kulinda mazingira, kueneza amani na kuimarisha utangamano wa jamii sawa na kukuza vipaji.
Kupika kilomita 14, nikaona mashabiki wananishabikia, wananipea morale, ndio sasa nikaongeza mpaka nikamaliza sasa nikiwa number 1.
Nitaenda ning'ang'ane, tuanze kufanya hizo ma Diamond League huko ng'ambo sasa. Yeah. And I hope I will do best. Lazima wakimbiaji watoke huku Ukambani, eh? Lazima wakimbiaji watoke Ukambani. Yeah.
A commemoration of many things. One is the achievement of being able to desilt this dam. Two, that after we desilted the dam, then we had good rainfall for it to store water. But more importantly is to bring the community together. All of us, all leadership, assembly, the county, members of parliament, so that we can start the journey together. Because we want this community to own this.